Kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba waziri wa Israeli amezua mgogoro kwa kupendekeza ujenzi wa sinagogi katika msikiti wa Al-Aqsa. Wanasema waziri wa siasa za mlengo wa kulia nchini Israeli Itamar Ben amezua mgogoro baada ya kupendekeza kujenga sinagogi katika ardhi ya msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Jordani ambayo inashikilia usimamizi wa jamii ya Waheshmet anakuambia kwenye maeneo matakatifu ya Kiislamu huko Jerusalem chini ya mkataba wa Wadi Araba ya mwaka 1994, alijibu kwa kusema kwamba msikiti uliobarikiwa wa Al-Aqsa anakuambia na maeneo yake yote ya dunia 144 ni mahali pa ibada kwa ajili ya Waislamu pekee. Wizara ya mambo ya nje ya Jordan imesema kupitia msemaji wake kwamba utawala wa wakfu wa Jerusalem na utawala katika masuala ya msikiti wa Al-Aqsa wenye mafungamano pamoja na wizara ya wakfu pamoja na masuala ya Kiislamu ya Jordani pamoja na maeneo matakatifu ndio chombo cha kisheria chenye mamlaka ya kipekee kusimamia mambo yote ya eneo hilo takatifu, udhibiti kuhusu ni nani anayefaa kuingia katika eneo hilo. Kama ningeweza kufanya chochote ninachotaka, ningeweka bendera ya Israeli kwenye eneo hilo, Ben Gvir, waziri huyo, alinukuliwa akisema katika mahojiano pamoja na kituo cha redio cha jeshi la Israeli Gali, akizungumzia kuhusu uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa. Wapalestina pamoja na Israeli wanalaani kauli za waziri huyo. Katika kujibu swali ambalo mwandishi wa habari alimuuliza waziri huyo zaidi ya mara moja kuhusu kama angejenga sinagogi kwenye eneo la msikiti wa Al-Aqsa kama angeweza, waziri huyo wa mlengo wa kulia alijibu ndio. Taarifa hii ilifanya ofisi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kujibu tena kwa kusema kwamba hakuna mabadiliko katika hali iliyopo kwenye mlima ya hekalu. Wengine pia walikosoa kauli ya waziri huyo. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant alichapisha pia na yeye katika akaunti yake ya X kwamba kupinga hali iliyopo kwenye mlima wa hekalu ni kitendo cha hatari kisicho cha lazima na cha kutowajibika. Aliongeza kwamba vitendo vya Beni, yani waziri huyo, vinahatarisha usalama wa taifa la Israeli. Kiongozi wa upinzani wa Israeli alisema kwenye jukwaa lake la X kwamba matamshi ya mara kwa mara ya waziri huyo yanaonyesha kuwa Netanyahu anapoteza udhibiti wa serikali yake. Wayahudi wanaita eneo ambalo msikiti wa Al-Aqsa upo katika mlima wa hekalu na wanalichukulia kuwa eneo takatifu zaidi la kidini. Vikosi vya Israeli vinadhibiti viingilio kwenye msikiti huo ambao unasimamiwa na idara ya wakifu na wa Kiislamu wa Jordani. Chini ya hali hiyo ilivyo, wasio Waislamu wanaweza kutembelea msikiti wa Al-Aqsa kwa nyakati maalum bila kufanya sala na ibada za kidini huko, ambazo baadhi ya Wayahudi wa Orthodoksi wakati mwingine hukiuka. Wapalestina pamoja na Wizara ya Wakfu ya Jordani wanachukulia ziara ya Wayahudi katika msikiti wa Al-Aqsa kama ni uchokozi na wa hisia za Waislamu. Wakati wa mahojiano, waziri huyo alisema kwamba Waarabu wanaweza kuomba wakati wowote wanataka, hivyo Wayahudi wanapaswa pia kuwa na uwezo wa kuomba wakati wowote ambapo wanataka. Kulingana na waziri huyo, anasema sera ya sasa inaruhusu Wayahudi kusali katika maeneo hayo kama ilivyoripotiwa na AFP. Kwa upande wake, msemaji wa ikulu ya Palestina alizitaja kauli za waziri huyo kuwa ni hatari sana na kusema kwamba Al-Aqsa pamoja na maeneo matakatifu ni mstari mwekundu na hatutakubali kuguswa hata kidogo. Nayo Hamas ilisema kauli ya waziri huyo ni tangazo la hatari. Kwa mujibu wa taarifa ya vuguvugu hilo, ukiukaji wa Israeli katika Ukingo wa Magharibi pamoja na mto Jordani pamoja na Jerusalem sio lolote bali ni sera ambayo inamwaga mafuta zaidi kwenye mto. Jordan ilitoa wito wa msimamo wa wazi wa kimataifa wa kulaani na kukabiliana na waziri huyo. Nchi ya Jordan pamoja na Misri zimetoa kauli yao.
Taarifa hiyo ilimnukuu msemaji rasmi katika wizara hiyo, Safia Al-Qada, akisema Jordani itachukua hatua zote ambazo zinahitajika kukomesha mashambulizi kwenye maeneo matakatifu na kwamba inatayarisha nyaraka muhimu za kisheria kuchukua hatua katika mahakama za kimataifa dhidi ya mashambulizi kwenye maeneo matakatifu ambayo yanajumuisha ukiukaji wa haki na wawazi kabisa wa sheria za kimataifa na ongezeko la hatari ambalo Jordani itakabiliana nalo kwa njia zote zinazowezekana. Misri kwa upande wake imelaani vikali matamshi ambayo yametolewa na waziri huyo wa usalama wa taifa la Israeli kuhusu mpango wa kujenga sinagogi la Kiyahudi ndani ya msikiti wa Al-Aqsa, na ikaongeza kuwa ni kutowajibika, kwa mujibu wa taarifa katika wizara ya mambo ya nje ya Misri. Katika mazungumzo ya simu, waziri wa mambo ya nje wa Misri na mwenzake wa Jordani walionya juu ya hatari ya kuendeleza kile ambacho walichokitaja kuwa ni ukiukaji wa Israeli pamoja na maeneo matakatifu katika mji wa Jerusalemu. Mawaziri hao wawili wamesisitizwa, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri, wanasema haja ya kuheshimu hali ya kisheria na kihistoria iliyopo katika maeneo matakatifu. Mawaziri hao wawili walishutumu vikali kauli walizozitaja kuwa za itikadi kali, wakichukulia kuwa ni ukiukaji wa sheria za kimataifa na ukubaliki kabisa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mawaziri hao wawili wameonyesha kupinga sera hizi za itikadi kali zinazotaka kubadilisha hadhi ya historia na kisheria ya Yerusalemu na maeneo yake matakatifu. Mawaziri hao wawili walisisitiza katika wito kwamba kufikia usitishaji vita mara moja ili kupunguza ongezeko la hatari katika eneo hilo ambalo linaweza kusababisha vita vya kikanda. Wanasema jinsi msikiti huo wa Al-Aqsa ulivyokuwa ni kitovu cha mzozo wa Israeli pamoja na Palestina. Kundi la wapiganaji wa Palestina Hamas liliita shambulio lao la kushtukiza dhidi ya Israeli kama operesheni Dhoruba ya Al-Aqsa. Msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalemu kihistoria umekuwa ni kitovu cha mvutano kati ya Wayahudi pamoja na Waislamu. Msikiti huo kwa sasa uko chini ya udhibiti wa Jordani chini ya mkataba wa amani na unasimamiwa na Wakfu wa Trust nchini humo. Rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas anahusisha uchokozi wa Israeli pamoja na maeneo muhimu ya Uislamu kama vile Al-Aqsa kuwa sababu kuu ya hali ya sasa. Hata hivyo, serikali ya Israeli imekuwa ikikanusha madai hayo. Rais Mahmoud Abbas kimsingi anatawala Ukingo wa Magharibi na hana mamlaka ya juu ya Gaza. Mvutano ambao unaendelea kati ya Waarabu pamoja na Wanaisraeli kufikia kilele mwaka huu wakati polisi wa Israeli walipoingia kwa nguvu katika eneo la msikiti huo na kujaribu kuwafurusha waumini. Israeli inadai polisi waliingia katika eneo la msikiti huo kuwakamata Waislamu waliotambuliwa kama ni wakatili. Picha nyingi za mapigano hayo ziliposambaa zilizuka hisia kali katika ardhi ya Palestina pamoja na ulimwengu mzima wa Kiislamu. Tukio hilo lilitokea wakati wa mwezi mtukufu wa Waislamu wa Ramadhani na usiku wa kuamkia sikukuu ya kidini ya Kiyahudi, Pasaka ya Kiyahudi. Hapo historia ya msikiti wa Al-Aqsa unahitaji kuelezwa. Suala hili limekuwa ni muhimu sana tangu shambulio la Hamas dhidi ya Israeli pamoja na Israeli kukabiliana na mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa Waislamu, wanasema usiku ule ule wa mwaka 620 AD Mtume alichukuliwa kutoka Maka hadi Al-Aqsa na kutoka huko hadi mbinguni. Kwa kuongezea kwamba inajulikana kutoka kwa kitabu kitakatifu cha Uislamu, Waislamu ambao walizingatiwa kuwa wanabii pia walikwenda huko kwa maombi. Miongoni mwao ni Ibrahimu, Daudi, Suleimani, Ilasa, Aliahu pamoja na Isa, yani Yesu. Msikiti wa Al-Aqsa umesimama juu ya kilima katikati ya mji mkongwe wa Jerusalemu Mashariki unaojulikana kwa Waislamu kama ni Al-Haram Al-Sharif au Hekalu Takatifu. Kuna sehemu mbili takatifu kwa Waislamu katika eneo zima, nazo ni jumba la dhahabu la mwamba na msikiti wa Al-Aqsa unaojulikana pia kama ni msikiti wa Kabla ambayo ilijengwa katika karne ya 8. Wanasema kwamba imeenea katika eneo la takriban ekari 14. Eneo hili linajulikana kama kwa Wayahudi kama ni Hari ya Barti au Hekalu la Monti.
Sehemu hii au milima ya hekalu pia ni mahali patakatifu zaidi ya Wayahudi. Wanaamini kwamba Mfalme Suleimani alijenga hekalu la kwanza hapa miaka 3,000 iliyopita ambayo iliharibiwa na Wababeli. Hekalu la pili lilijengwa mahali hapa, liliharibiwa pia na Warumi mwaka wa 70. Kulikuwa pia na Barkas ya Kristo hapa ambayo iliharibiwa wakati huo huo. Ni ukuta wa magharibi tu wa sinagogi ambao bado umesalia na ndio mahali pa sala ya Kiyahudi.